Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, karibu sana siku nyingine tena hii hapa njema kabisa ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, 8/8 hii hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuamsha mapema kabisa na kutupa nguvu kuweza kuiona siku njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi hii hapa tuanze na gazeti la Nipashe. Nipashe bwana wanatuambia kwamba mapya yameibuka, binti aliyedaiwa kubakwa aliyemzushia kwamba amefariki dunia ametiwa mbaroni. Ukurasa wa 3 habari hiyo naikuta vyema kabisa katika gazeti lako hili la Nipashe, na wanasema kwamba anakuambia Onana aahidi furaha kwa mashabiki. Ripoti maalum wanasema kwamba uzoaji wa taka ulivyogeuka kitendawili tishio kwa afya. Samia asimulia alivyoumia kupanda bei ya sukari. Ukurasa wa 2 unaikuta habari hiyo pia. Hapa anakuambia Yanga pamoja na Simba hapatoshi leo hii. Wanasema ripoti huduma anakuambia huduma kibingwa yataja magonjwa tishio, siku 13 ICU za kuokoa maisha ya mtoto aliyekatwa koo na usigeli. Wanasema pale ACT Wazalendo yapendekeza mwarobaini migogoro ya ardhi. Gazeti lako hili hapa la Nipashe mpenzi mtazamaji linakuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kama linavyoonekana hapo, na tukigeuza katika kurasa zake za nyuma tunaambiwa kwamba Simba pamoja na Yanga hapatoshi leo hii, kila kocha asifu nyota wake ni katika mchezo wa ngao ya jamii huko Zanzibar. Wanasema kwamba Ndumbaro hawakalia kooni viongozi wa TPBRC. Haya, gazeti lako la Nipashe ndio tunalikamilisha hivyo siku hii hapa leo. Mpenzi mtazamaji, twende tukatafuta gazeti jingine na tunakutana na Wamachinga. Wamachinga anatuambia kwamba Rais Samia amekumbuka machungu uhaba wa sukari, amesema wakati wa uhaba, anakwambia alitetemeka kidogo kutokana na suala la usalama wa chakula ndani ya taifa. Ataka ushirikiano baina ya serikali pamoja na sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Azindua rasmi kiwanda cha sukari Mkulazi. Wanasema pia Muliro tupo, anakwambia hatua za mwisho kabisa katika uchunguzi wa aliyebakwa. Kampeni Mama Samia kuchanja mbuga mikoa 10. Mmiliki kampuni ya Golden Coach apewa ubalozi wa ustawi wa jamii. DAWASA kuja kivingine katika uboreshaji huduma ya maji jijini Dar es Salaam pamoja na Pwani. NMB yatajwa maonyesho ya 88 yakibeba sura ya kimataifa. Hili hapa Wamachinga linakuambia hivyo katika kurasa zake za mbele kabisa. Tukigeuza kurasa zake za nyuma natuambia ratiba ya ligi kuu kuwekwa hadharani, Simba Yanga mwisho wa ubishi kwa Mkapa leo hii. Malumba arudi kundini Coastal, Msuva ajiunga na Kigodi. Pia nakwambia hapa Mwenda mbioni kujiunga na Singida Black Stars. Arsenal bado wanamtaka Victor Osimhen. Sawa, hili hapo Wamachinga wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine. Hili hapa ni Mwanahabari. Mwanahabari wao wanatuambia kwamba sukari sasa kubaki historia. Rais Samia azindua rasmi kiwanda cha sukari Mkulazi chenye uwezo wa kuzalisha sukari karibia tani 50,000. Anakuambia pia amezitaka sekta binafsi kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Haya, DAWASA waweka wazi mikakati imara uboreshaji huduma ya maji Dar es Salaam pamoja na Pwani. Muliro ametoa neno sakata la uhai wa msichana aliyebakwa na kulawitiwa. Haya, wanasema Chalamila amkabidhi Ali Dewji ubalozi wa ustawi wa jamii. Neke asasi msiwaache viongozi wema waliofanya kazi vizuri. Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba ngao ya jamii 2024 Simba pamoja na Yanga tukutane kwa Mkapa leo hii hapa. Arsenal bado waikomalia saini ya Osimhen. Sawa.
Mwanahabari inatuambia hivyo. Tukatafuta gazeti jingine, tunakutana na Tanzania Leo. Tanzania Leo wanasema kwamba uwekezaji wa Samia afya waokoa maisha, madaktari bingwa wahudumia wagonjwa karibia 70,000 ni baada ya kufikia hospitali 184 nchi nzima. Presha ugumba anakuambia viongoza kuumiza wananchi. Aliyekatwa koo na binti wa kazi ametoka Muhimbili, wazazi wamshukuru Dr. Samia kwa kugharamia matibabu. Tim Walz mgombea mwenza wa US mwenye maneno makali. Samia ataka NFAR inunue sukari. Hukumu wanakuambia dei mbinu mifumo kuamua. Ukurasa wa nyuma Habari Leo Tanzania Leo hili hapo anatuambia kwamba hukumu dei mbinu mifumo kuamua, dabo kuingia kivingine kwa Costa wa Tanzania, macho yote kwa riadha Olimpiki. Gazeti lako hili hapa la Tanzania Leo wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Tukashika gazeti jingine tena hili hapa la Taifa Huru, wao wanasema kwamba Rais Samia ameeleza matumaini upatikanaji wa sukari nchini. Amesema uwepo wa kiwanda cha Mkulazi utawezesha upatikanaji wa bidhaa hiyo kuwa na uhakika zaidi. TAKUKURU Dodoma ya baini madudu miradi 12. Kamanda Muliro anasema tupo hatua za mwisho kabisa za uchunguzi. Taifa Huru hilo wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende tukashike gazeti jingine na moja kwa moja tuvuke maji sasa hivi, moja kwa moja twende paka pale Zanzibar. Na tunakutana na Zanzibar Leo hii hapa, anatuambia kwamba Dr. Mwinyi anasema viwanda vitachochea maendeleo. Amesema vitazalisha ajira na kuongeza mapato. Ameipongeza wizara kwamba kuendeleza maendeleo. Pia anasema serikali, sekta binafsi zishirikiane kwenye uwekezaji. Huyo ni Dr. Samia. ZHC kusajili wapangaji wake kidigitali. Mgombea mwenza wa Kamala Harris amepatikana. Haya, Zanzibar ukurasa nyuma wanasema nusu fainali ngao ya jamii, jasho kumwagika leo hii, Yanga pamoja na Simba da Azam FC pamoja na Costa Zanzibar. Sawa mpenzi mtazamaji, twende pia tukashike gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi leo wanatuambia kwamba bei ya sukari, huyo Rais Samia huyo amesimulia nyakati ngumu kwamba bei ya sukari ilivyomtesa. Ameeleza mtetemeko aliyoipitia kwa wafanyabiashara kuficha sukari katika mahala, kupaisha bei. Amezindua rasmi Mkulazi akisema itapunguza makali. Ametoa maagizo kwa watendaji. Ni safari kina Mdee kurejea nyumbani. Anakuambia mkakati wa chini chini umesukwa. Pia anakuambia baba wa Shadraki amtaka mtoto wake akiwa hai au mfu. Haya, treni ya SGR anasema neema kwa biashara. Mageuzi ya kilimo yanavyogusa maonyesho ya 8 8. Mamia wa mzika mmiliki wa Saui akiacha watoto 16 wake watatu. Hili hapa gazeti lako la Mwananchi mpenzi mtazamaji, linakuambia hivyo, na moja kwa moja basi twende tukamalize na gazeti letu la michezo. Kama unavyoona hapa limepambwa na Simba na Yanga, kushoto Yanga, kulia Simba. Leo hii wanakuambia walete kati, wakipa kuamua rekodi za Agosti za shtua. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, leo ni leo. Hawana la kusema zaidi ya kusema tu waleteni kati. Mwanaspoti wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na ndio tunakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii. Siku njema kabisa hii hapa ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 8. Najua leo ni siku ya mapumziko, basi endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto ambayo tutakuwa tunakuwekea hapa.